Gilo, Gilo. Samir, tu umpatie okay aongee ama
Acha nikwambie hivi, she can talk kama anataka kuongea, yeye anaweza ongea.
So nani Gilo?
Mimi
Gilo.
Samir will talk. Gilo, we ongea, Samir ataongezea la ziada.
Glo.
Ama mpigiane simu muelewane.
Hakuna kitu yenye tunapigana simu, hakuna simu yenye tunapigiana.
Aya, si umwambie okay aongee.
Nimemwambia okay, kama yeye anataka kuongea ataongea.
Captain, back.
Gilo, can you talk please?
Gilo ongea.
Ongea baadaye.
Aya. Captain, have you after all this imefanyika, they are honestly speaking,
Ama tu waongee.
tunajua vizuri hao warembo wanajaribu tu kujifanya wako strong, but deep down we know the kind of damage all this has caused. Have you picked your phone and tendered an apology to them? Have you even talked to them and say, man, I'm so sorry, hii kitu it was not to get here?
So Aoka, what are you So let me tell you this. Kiki yangu imeanikwa huko nje, kuma ya Ana imeanikwa huko nje, kuma ya Giro imeanikwa huko nje, ya Nancy na wengine wote. Mimi sio mimi nimeanika. So what am I apologizing for? The person you should be condemning ni Kiki, but you are here keeping quiet.
So before we condemn Kiki, tunataka no.
You are here keeping quiet because this is not a crime in any country for couples to decide on how they want to have their fun.
Before we condemn,
Yeah, that is not a crime. You are right.
that's not a crime.
The
That
You are free to do anything you want, Samir.
crime ni mtu akikuja anikane. The crime ni mtu akuja anikana hapa na mimi chakuja nianikane ujiana, tumekosana na Ana, tumepigana kwa hii TikTok for a very long time, eh?
Yes, that is the crime. Yes.
I've never come hapa nionyeshane kinembe ya Ana, chakuja hapa nionyeshane kinembe ya Giro, chai kuja hapa nionyeshane kinembe ya mwanamke yoyote, kinembe ile nilionyeshana na ilikuwa let me say this, let me finish answering a question, guys.
But Samir, let me ask you, if it wasn't for bibi yako ku record, do you think we would have that 24-minute video? If it wasn't for your wife ame record, so hebu muulize, have you asked her why she did that?
Mbona ali ku screen record?
Yeah, why did she record ukimwonyesha watu umedate na vitu za, like, did you want her to record?
The reason why I record na itawaambia, lakini nikiambia hiyo italeta watu wengine kwa hizi vita na hizo mambo.
Yeah.
No, sema it's already out.
Itabidi utuambie because no.
No, it's already out.
You have to tell us. You have to tell us that because Captain Samir, kitu umefanyana si poa. I don't care if it is you or somebody else.
Mimi nimefanyia Ana. Wacha nikwambie, let me say this to you, Nyako.
No, just tell us, please.
Nyako, let me tell you this.
Please. Tuambie tu, hatutatukanana. Tuambie.
Nikuulize au can let me ask. Captain Samir ndiye alianika video ama nini mbaya? Cause muona lazima tuangalie nani alianika hii video. Cause mjua hatuwezi weka blame kwa Captain Samir na of course hakuanika video.
Mimi najua
Nani alitoa hizi video?
Samir hakuanika video, it is his carelessness.
Why are we
But remember
It is his carelessness that imefanya hizi video zikaletwa online.
tuseme hivi. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, tuseme hivi, tuseme hivi. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Okay, guys.
No, you are not responsible.
Wacha nikwambie, ni sawa, ni sawa, tukubaliane, tukubaliane.
Nani? Samir, you are not responsible kuweka hizi video online, but you were careless with the videos. You were careless.
Okay, let me say this, let me say this.
Nyako, Nyako wewe yako mbona hukuwa wewe
What?
Wewe na matumbo
yako haikuwa haukuwa keen.
Nyamaza guys.
nyamaza guo.
Nyamaza
Mbona yako
Ah,
niongee guys.
zilitoka hapa, mbona haukuwa keen? Si ulikuwa careless also.
oh, order, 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 order.
Nyamaza niongee guys. Tusiende hapo, tusiende hapo.
Hiyo ni swali Yes, Samir.
Tusiende hapo guys. Tusianze hapo kwa Nyako. Wacha tumalizie hivyo. Let me answer this question. I can tell hata sasa hivi tukuja tuseme Giro alifanya makosa ama alidanganywa akanirecord. Okay? Giro is my wife. Yeye alikuwa na access na hizo videos. She didn't even have to have a need to record me. Because she already has alikuwa na access na hizo video zote. Kama alikuwa anataka kuangalia angeangalia. We are not here to discuss about who had access or did not have access. The person that we should be talking about ni mwenye ametumia Truth Watchdog, mwenye ametumia Red Jacqueline na mwenye ametumia na mwenye ameweka Telegram hizo videos.
We agree. My question is
No,
Because
Samir, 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 Samir.
I don't agree with that. Nani? Auka, wait, wait.
My question is before you, Nyako, Samir, If you're saying you guys share Google, Gmail and all that, why were you still showing Gilo again, yet you could access those videos from your Google Drive?
Wacha ni kwa the reason why nilikuwa namuonyesha ni kwa sababu that day makosa ilikuwa imefanyika and I wanted that to delete. Na ni ukweli, wacha niseme hivi, unaona hata Hana nikitoka Kenya nilimwachia simu yenye ilikuwa na hizo video zote, hata before tuchuane na Hana tulikuwa na hizo video zote, lakini she never came up here I expose mtu. Just because you have access to something that is somebody else's privacy, huwezi kuja hapo ukuje kuionyeshana. Sasa Giro mimi nilikuwa namuonyesha kwa sababu nilikuja hapa live nikasema nimemwambia delete kila picha yenye ilikuwa hapo yenye ilikuwa new. Nilimpea ruhusa apitie na delete, na nikamuonyesha picha zenye alikuwa anafaa kudelete. I think Auka is going through something.
No, nakusikia Samir. So the question is, kuna swali Sivo alikuwa na put across that aungekuwa umefanya hizo whatever. Do you think tungekuwa where we are right now?
Okay, kwa sababu mimi sitaki hata niseme hivyo. Wacha muulizie Giro aanze basi hiyo question kwa sababu I'm defend no, defend kwa sababu mimi wacha nikwambie unajua mimi namdefend kwa sababu she's my wife.
Yeah, let's fight. Samir, let's go one at a time. Si ni mtu mzima, hebu nikuulize.
Okay, let me finish alafu Sivo nikuachie.
That day akikurecord hata huku unajua na record.
Okay.
So she never asked your permission to record.
Wacha mimi sasa wacha nijitoe kwa hiyo ngori. Wacha nijitoe kwa hiyo ngori. Mimi have been defending her because okay, nyamaza Sivo niongee basi.
Yes, so let her be the one to answer that question.
Si wacha niongee.
Sawa sawa.
Mimi nimekuwa ni kumdefend because she's my wife and she will always be my wife. But sasa kwa sababu yeye ndiye alirekodi, wacha tumwache aongee.
Giro, endelea.
Thank you.
Unajua mbona nilirecord hiyo siku? Ni ile siku chia Sabrina ilionekana live. So beba akanipigia akaniambia unafaa utoe hizi video zote, au watu wenye tulikuwa na wao walikuwa hapo. Wakaanza kuniambia Gilo, unajua wewe ndio next kuanikwa, record record uweke kwa sababu utaanikwa. Unaona vile nimerecord. Alafu huko tulienda kulikuwa kwa rafiki ya Kiki, walikuwa wanaongea na Kiki kwa simu Kiki akaniambia record unitumie nikuwekee, sitapeana in case one day wanikwe nita nini nitaonyeshana. Si unaona vile nimerecord nikamtumia. Sasa hivyo ndivyo ili happen.
So
Hao watu
So you were doing it so one day ukianika ukuje waanike wale wengine who have nothing to do with that though.
wao ndio walikuwa wananiforce na nikakataa, wakaniambia we ni mjinga, fanya hivyo, kwani nitakuambia kutoka lini uache kukuwa mjinga? Sasa ningefanya nini?
So umeitikia hii makosa nimeanza kwako. Hata sister yako akikuja kutumiana, makosa ilianza kwa Samir kukuonyesha, we kurecord you from Samir all the way to
Beba hakuwa na makosa, makosa ilikuwa ya kwangu, makosa ilikuwa ya kwangu, na mtu mwenye nilikuwa naamini ni yeye amefanya hivyo, kwa sababu nimekataa kuitikiana na mambo yake.
Gilo, Gilo, can I talk to you?
Eh? Okay.
Gilo, sasa,
Poa.
how do you feel about the whole thing?
Mi nimehisi vibaya kwa sababu hao watu wenye waliniambia ni record, hao ndio wamekuja kutoa hiyo video tena, na wao ndio walikuwa wananiambia ati nini wananisupport, kumbe hawanisupport, kumbe wanataka kuniharibia maisha.
So, are you sorry for what has happened? 'Cause kama sio wewe, hizi video hazingekuwa nje, Gilo.
Ya mi nimesema sorry hapo, nilibeboa akili lakini
Sasa hivyo vile umeanika ana auchi ana Benta imetoka nje.
Acha anika wewe ukisema
How can you make it up to her?
Sijaanika Nyako,
ameanika, ajaandika mtu.
Gilo hajaandika uchi
sijaanika. Kiki ndio
We mali safi,
Anabenta.
Giro hajaandika mtu. Don't come here and
nyamaza. I'm
ameanika uchi
say eti
talking to Gilo.
Nyako.
ameanika mtu. Giro
Kiki ndio ameanika
Nyako, Nyako.
hajaandika mtu.
kwa sababu nilimtrust
Be very
Yeah, I know it is
kama sistangu.
specific on what you are saying.
Kiki, but how do you feel about
Don't come here and say that my wife
But
Akijiita mama
ameanika mtu.
it's not Ngilo.
yangu.
Why are you making Ngilo ati
how do you we mali safi,
Nyako,
ameanika uchi?
nyamaza.
Guys, order, order,
No, Nyako lazima tutoe
Why are you
order, order.
point
not calling
Kwani
yetu sie according
Kiki?
mali safi ni
Mbona
to
mwanamke?
usemi Kiki ameanika?
Hey!
Mbona usemi Kiki ameanika? Lazima useme ti wewe
No,
unajua
umemuanika.
Yeah, why
Nyako,
Gilo,
you
Unamwogopa?
ngoja.
nani?
pointing finger on nani?
Samir, I'm talking to
Unamwogopa kwani?
On Gilo.
Gilo, tafadhali. And I'm very polite. I'm not bullying her.
Nyako, unaona?
I'm not bullying her.
Nilitrust sister yangu akijiita hapa mi ndio mama yake hapa TikTok. Nikafikiria huyu ni mama yangu, hata siku moja nikiapeniwa kitu atanisaidia, lakini yeye ndio alikuwa anataka kuniua.
ndio apate fame TikTok. Sasa ningefanya aje?
So
Nimekataa kutumika.
how do you feel about the whole situation? Because mimi niko traumatized.
Mi nimehisi vibaya hata nimeshindwa kwa sababu nilikuwa nasikia hata nijiue nifanye nini kwa sababu we wa
I am traumatized. Aya, nimemaliza.
So Gilo, umewahi Gilo, number one is because of your, let's call it your naivety, ukatumia sister yako hizo video and that's why we are here. Umeambia Ana pole ama all those ladies who are involved? Umewaambia pole like have you talked to them?
yeah. Ana, unakumbuka ile siku yenye tulianza kukorofishana live, nikatoa hii nikasikiliza, nikatoa hiyo recording, beba akiniambia hivyo. Si nilikuja nikakwambia siwezi fanya kitu kama hiyo na nikakuhakikishia, si nilikuja Ana?
Yeah.
Nilikuja nikamwambia siwezi na siwezi. Ndio Kiki akachukua simu yangu akaenda kutext. Kiki alikutext.
Eh?
Kiki alikutext.
Ati Kiki alinitext but anajua nilikuwa alikuwa amekwambia uniambie ni one block kila mahali. But tena mimi sijai one block.
Eh.
Hata namba yenye alinitext nayo aliniblock, nilimblock pia.
Guys, if I can speak to the same night, guys. Kiki alinitumia Auka. Auka, are you listening?
Yes.
The same night, unaona hizo videos zenye unaona zinatembea hapo?
Yes.
Kiki alinitumia hizo videos, akaniambia mimi ni mjinga, yeye alikuwa mbele yangu na ako na videos na atanimaliza. Nikamtext nikamwambia ukijaribu kuonyeshana uchi ya Hana, Hana will finish you before uanze. Alafu nikamwambia usitujaribu. Hizo message hata nilitumia huyo takataka mwenye anaitwa Omondi jana, kumbe alikuwa anafanyia kazi Kiki. Nilimtumia jana juzi trying to prove my innocence. Mimi I have proof that yeye ndiye alikuwa na hizo videos before zitokee online, kwa sababu alinitumia akinithreaten nazo, na niko na hizo messages na screenshots akinithreaten that ataanikana.
Alafu
Nikamwambia kama unataka kuanikana nianike mimi ndio tunapigana na wewe Peter, mimi ndio nimekukosea, usianike sister. Unaona the reason why najua yeye ndiye ako na hizo video peke yake na yeye ndiye alianika ni kwa sababu unaona hii screenshot yenye nimepiga ya Giro yenye imeonekana hiyo time akinitumia hizo video za Hana na Nancy, nilipiga screenshot ya kwa secure folder.
Yeah.
Unaweza kama wewe ni mtu mwenye uko na Samsung, you can look at the hiyo screenshot ya Giro. Nimepiga hiyo screenshot from secure folder kwa sababu ukishaweka videos kwa secure folder ni ngumu kuzitoa. Nilipiga screenshot nikamwambia ukijaribu kuanikana Hana ama Nancy, niko na sister yako, kwa sababu hiyo time mimi na Giro na Kiki tulikuwa tunapigana. Nikamwambia usijaribu. So the only person mwenye ako na hiyo screenshot ni mimi na Kiki, kwa sababu nilitumia Kiki na mimi ndio niko na hiyo screenshot, kwa sababu nilipiga mimi peke yangu ndio niko na hizo, ndio maana mchaona video za Giro, kwa sababu ilikuwa ni screenshot ndio nilimtumia yeye kumwambia ukijaribu kuanika hao wanawake wengine, niko na sister yako. Hiyo time hatukuwa sawa, mimi na Giro tulikuwa tunapigana. Nikamuona nikamwambia ukijaribu kufanya hivyo niko na sasa. Venye tumerudiana na Giro ndio akaamua kuanika watu wote including her own sister, akapeana hiyo screenshot. Ndio maana amuone video za Giro, mnaona tu screenshot ya Giro ikitembea na hizo nini. It is because mimi ndio nilimapproach hivyo hivyo, ndio ilifikia hapo, si eti ni mambo ingine.
Okay.
No, au kangoja kidogo.
Malisafi.
Samir. Samir.
Niulize.
Samir.
Uliza.
Umeona vile Ana ameanikwa?
In fact, if there is somebody who is more mad than anybody, is me. And Anna knows that.
What do you feel towards Hana? Ana ako na mtoi. Ana Ana can fall easily into depression.
Si ati ako na mtoi, Ana ako na mtoi wangu.
Hebu tuambie, what do you feel about Anna Benta na hii situation?
One thing I can assure you, Hannah is not going to go into any depression because I got her. Mimi na familia yangu, we got her. We will do anything to make sure that the hospital is up. But the person who did that nonsense, Kiki mwenye alionyeshana hizi nudes, that's the person that I will die to make sure that she pays for it. Even if it's the last thing unasikia hapa ninatishiwa na governor na akina Morara na akina wengine. Mimi I will die, but I will make sure that they have paid for it. Even if it makes me afadhali niuliwe, lakini I will make sure that they pay for what they have done. I can assure you that. If that's the last thing I would do, watu hapa wananitusi wanasema eti nini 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 nini. If that's the last thing I would do, I will make sure Kiki na huyo gavana wake, huyo mwanaume mwenye anampea kichwa na pesa yenye anafanya akuja hapa dhalilishe watu, akuja hapa live akilia akijifanya yeye she's the victim. Ameenda kwa familia ya bibi wangu, amepigia watu wote, amedanganya, amesema she has made my wife to look like she's the worst person ever when she was taking advantage of a 19-year-old, her small sister.
Pandisheni Sabrina.
Kumuweka hizi mambo zote. Sabrina hakuwa kwa hii mambo. Nancy ameolewa, ametoka kwa hii mambo. Mimi sijaipigana na Nancy, I don't know for how long. Watu wengine akina Paris, watu wengine wenye wako hapa, hata wenye wamchima China, they have no opinion in this. Ilikuwa mimi napigwa vita kwa sababu I was fighting for my wife. Mmeniona nikiingia live hapo nikipiga nduru nikilia "Free Giro, free Giro." Mliona penye Kiki hapa anashika sistaka anamwambia, "Jidunge, jidunge kama unajidunga." Amemletea wanaume, wamemshika, wamemchukua. I had to rescue my wife from Mombasa. Tulipanda motorbike hapo karibu hata angepata accident, amekimbizwa hadi huko airport kwa sababu hawezi ingia kwa airport na motorbike. Nimemchukulia taxi, ameingia, amepanda, amefika Nairobi. Hadi mahali sahii yako sahii. Sahii bebe wangu akionyesha miguu, ako na alama kwa miguu, mgongo ameumwa na sistake. But we are here fighting. Na shida Kiki alikuwa anataka sahii amelipa hao watu wote wawakoshanishe na Hana achukie Giro, tuanze kupigana, tuanze kutusiana. Mimi niachane na yeye kwa sababu niseme, "Oh, urekodi video zangu nikiwa hapo," niseme wewe si bibi yangu kama una rekodi na sichui. But I can never allow that to happen because that's what she wants. I cannot give her what she wants. Kama yeye ni bibi ya gavana na huyo gavana wa Tana River Godana ndiye anampea hiyo kichwa, mimi I would deal with him. Na wamenitishia. Huyo Kiki amechukua, ameingia kwa email yangu, amechukua documents zangu zote, my passport, my Kenyan passport, amechukua bank statements zangu, amechukua my bank accounts, amechukua kila kitu, ametumia huyo Morara na ametumia huyo bwanake. Eti nikifika Kenya watanishika. Because of what? Because I said the truth. Morara mimi sikutuma Morara aende kufanya usherati. Bwanake mimi sikumwambia wewe mtoto mtu mwenye ni mjinga mwenye anaonekana uchi za watu.
Aya.
So what is my crime?
Captain,
What did I do? What did I do to these two guys wenye wananitishia ndio watakuja nikicha Kenya wanatanishika? Ndio maana nimesema leo mimi nakuja Kenya tarehe 8 mwezi wa 4 saa 4 na dakika 30 nitakuwa nimefika Kenya.
Captain,
Wanikujie kwa airport. I don't care.
Captain, Captain, next time tutapiga hiyo vita ya kina governor and all that.
Sema.
Leo to let us focus to the discussion. Hey, Menes, karibu. What's the question, man?
Poa. Captain, wacha nikuulize, unajua relationship ya Hana na Kiki, right?
No, I don't know their relationship. Mimi nilikuja kuchukia tu.
Unajua ni watu wawili wapendani. Kiki apendi Hana, hatujui kuhusu Hana na Kiki. Tunajua Kiki apendi Hana. Kwa nini uweke video za Hana kwa mkono ya sister ya Kiki, knowing very well hawa ni siblings?
Hakuwa anajua kama na record.
Let me say Let me say this.
Lakini alikuwa anakuonyesha.
Menes, let me say this. Let me say this. In fact, wacha niseme tu vizuri. In fact, Kiki na Hana hawakuanga maadui.
Okay.
Because mimi the first time niliongea na Kiki, hata sikuwa nimeongea na Hana. Kiki aliniambia hivi kutoka kwa mdomo wake. Eti yeye alikuwa anataka kusapoti Hana, sio amnunulie sijui stroller ya mtoto. Okay? Alafu lakini hakuwa anataka kumnunulia hiyo stroller hivyo. Eti alikuwa anataka kutuma sister yake, sitaki kumtacha huku kwa sababu you know this is things sitaki kutacha mtu hapa China. So alikuwa anataka atume hiyo sister yake amchukulie stroller. Sijui Hana akakataa akasema kama unatuma stroller tuma pesa ya stroller ama tuma stroller. Okay? Hivyo ndivyo walikosana na huyo, kwa sababu Hana alikataa hataki kuonana na mtu wenye alikuwa anatuma, wakakosana. So mimi sikuwa najua eti Hana na Kiki wamekosana mahali popote nikipenda sister yake. Because mimi hata nikipendana na sister yake sikuwa najua, I did not, mimi sikuwa najua Kiki ni nani. Mimi Kiki nimekuja kumjua after hata the first time nilimeet na Kiki kwa live akitusi Sabrina, mimi sikuwa najua eti Kiki ni sister ya huyu. Because mimi sikuwa namjua. So mimi I don't know hizo name it is. Uliza swali yako sasa.
Aya, ngoja. Sabrina, karibu. Hello?
Yeah.
Yeah, microphone ni kwako. Guys, follow and tap the screen, guys. Come on, we are hanging. Sabrina, endelea.
Okay, mimi nimekuja hapa kuuliza. Mimi ni msichana nilimove on kitambo sana sana, hata kila mtu anajua hivyo. Sasa mimi naamka nashangaa nimeanikwa.
Sabrina, ulikuwa unajua captain anakurekodi mkifanya hizi maneno?
Hapana, sikuwa najua hivyo.
Okay.
Tena hiyo sio issue. Issue ni kama mliachana na mtu, unafanya nini na uchi wako? Hiyo miezi yote it's been a year. Mwaka imeisha. Eh? Anaonyeshana uchi yangu kwa ajili kwa kunisengenya. Hiyo ni nini kweli?
Ah, Samir, Sabrina naye anasema hakuwa anajua unamrekodi. What can you say about it?
Venye amesema that's not even the issue, kwa sababu mimi I know she knew that I was recording her because hizo video sizo peke yake niko nazo juu yake. Like we have shared a lot of moments mimi na Sabrina. Nani ako na makelele? Ni wewe, si mute. Host mute, ukiongea masi mute tu cheap kwa sababu uko na makelele sasa inapiga hata tunashindwa kuongea. Eh?
Go ahead.
So okay, let me answer the question. Venye umesikia Sabrina amesema his issue is not even about the recording. Because mimi and Sabrina, we shared some good moments between me and her. We recorded each other. Kama ni record nikamrecord, that's not even the issue because we shared that moment na hiyo ilikuwa ni kitambo. Mimi ile siku yenye ilifanyika makosa na it was not even intentional, hiyo time yenye whatever happened yenye ilionyeshana, hata ikuwa eti ni uji ya Sabrina ilionyeshana, it was a flash of something. Hiyo ndio siku yenye niliambia my wife Giro, hii mambo tena itakuja kuniletea shida venye iliniletea na Nancy. Let's nikuonyeshe hizi vitu zote udelete utoe kwa simu yangu because I don't want to give my enemies the same power. Si eti nilikuwa namuonyesha sijui ya record ama afanyie nini. It was mimi nilikuwa nataka move on to a new life. Na mimi venye nimesema hivi, mimi have been here saying categorically, mimi sina shida na Sabrina.
Nine, nine. Hebu ngoja kidogo.
Wacha lakini wacha niongee, wewe utapata time yako.
Ah, Samir, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mbona unapendaga kuinterrupt kwa watu? Si utulie, nikimaliza kuongea utaongea.
Before you escape from this question, ngoja kidogo. Samir, how can you trust Gilo with other women's nudity?
Escape from which question?
Usitoroke hapo.
The same way, si unyamazishe mdomo ni kujibu baki.
There is no way you can trust
Nyamazi,
Ni wewe
another
mimi nitatoka
ulitrust Big
woman
hapa pekee muendelee
Daddy
na nudity za
kujiongelesha. Mimi sitaki
na uchi
watu
hizi shida.
yako.
wengine.
I'm not here to shout with
No way.
Wewe ulitrust Big Daddy na uchi yako we nyako.
Nyako. Nonsense, matako ya umbwa. Anyway, let me answer that question. This is why the same way I trusted Sabrina nikidate na yeye, Sabrina alikuwa anakaa na simu yangu, anaenda nayo, anafanya kila kitu. The same way nilimtrust yeye is the same way I trusted Anapenta, is the same way I trusted Giro, because mimi I easily trust people knowing hakuna mtu yenye ako eti ananipenda alafu ako na intentions mbaya. Sabrina anaweza waambia hapa vizuri sana. Nilimwachianga simu yangu akatembea na hata sometimes hata alienda alikaa nayo for even 3 2 months nikiwa hapo Kenya. Hata wakati tulikosana alikuwa na simu yangu ingine hapo, tuliendea baadaye because I trusted her. Because nilikuwa najua hawezi fanya kitu ya ujinga. Just because I trust you and I give you access to my life, it doesn't mean that you have power to take whatever is in my life to go and put it out there. Kama wewe ni wewe uchukue ufanyie chenye unafanyia wewe mwenyewe na wewe unanipenda bado ni sawa, but kuenda huko kuanika kwa social media, that's the crime. Kwa sababu mimi nikipenda Sabrina, hiyo time tumependana na yeye, she had access to everything that I had in my phones, kwa sababu mimi niko hivyo, I easily trust.
Captain, Captain,
Yeah?
Captain, it's already happened and how can we solve this?
Yeah?
Yeah, that's the
Unajua sisi, wacha nikwambie,
Mali safi uko na njaa ya lions na kuseviwa kumanina. You are not the right person to ask questions here. Wewe uko na njaa kwa ground, unatafuta cloud nine.
Na shida ya huyu mama ni nini naye na uka na mimi?
Wewe nyamaza na mboro yako ndogo.
Mimi na lion leo nilipata mchana.
Steve Nice kama ako hapa aulize swali. Watu wa njaa
Mimi nilipata lana lion mchana. I'm not, wewe ndio
wacha Steve Nice
hatutaki watu wa njaa.
uko na njaa we nyako.
basi aongee.
Nini bana huyu mama na mimi ya uka?
Wewe ni mtu wa njaa. Guo. Wewe ni mtu wa njaa.
Mimi ni bana ni mama na huyu mimi. Mimi mwenyewe kuna mtu zanibai kwa hii app, zanunulia kwa hii app. Nini bana wewe na mimi?
Wacha Steve Nice, wacha Steve Nice aulizie swali, ndiye anataka aulizie.
Kwani mimi
Steve Nice aulizie swali.
Me, I think wacha nikwambie Samir, we already know wewe uko na mabibi watatu wanne and that's normal. Hiyo ni maisha yako whatever. Wanaweza kutumia videos, mnaweza rekodiana. Auka hebu mute kidogo. But me where I don't understand is Hata kama mi nimetumiwa ma nudes na ati na bibi yangu, whatever. I don't think my next girlfriend nitaenda nimuonyeshe hizo video za ama watu nimedate. I don't think there is a reason why you need to. Hebu nikuulize, so sahii uko na mavideo za Gilo, mukikosana uanze kudate mwingine, are you gonna show that other woman hizi manude zote za Gilo uko nazo?
Ndio maana nasema sometimes it's good to listen than just to keep talking and thinking.
But that's what you did. Akina Sabrina mliachana na yeye a year ago.
Let me answer the question. Nyamaza baba.
Akina hadi bibi yako.
Umeuliza swali yako, let me answer. Let me answer the question. Don't come here to argue with your question. You have asked a question, shut up. Let me answer the question.
Okay.
Simple. Mimi wacha nikwambie kwanza, mimi china yangu ni captain. Na mimi ni captain. Na siwezi pepe kuchinga na mtu yeyote. Let me answer this question.
Lakini ulibebwa na bibi yako akakurecord.
Yeah, yenye umeuliza, nyamazisha mdomo. Let me answer your question, my brother.
Okay.
I'm telling you this and I've said this. Mimi nikidate na mtu, simu yangu is your phone is my phone. Siwezi kuambia eti ukuje uanze kupitia simu. Unajua mimi kwanza hizo picha siko hiyo mwaka yenye nilidate hiyo mtu. Wewe ukiamua anze kupitia upitie upitie hadi upatane nazo, hiyo ni shauri yako wewe ndio unapitia hivyo. Mimi siai kuja hapa, the only time nimeonyeshana mtu ni hiyo time ya nionyesha Giro nikimwambia anisaidie ku delete because that's what I realized it was my weakness. Because niko na hizo video nimeziweka, people will use that to bring me down. People will use that to prosecute me and to do things. Nikamwambia, baby girl, hebu nisaidie delete hizo video, sitaki kuziona kwa simu yangu. Sitoke zote. Nisiwahi tena nijipate eti nimelewa, mtu amenitusi, nikasirike, sio niambiwe onyeshana that I have to prove a point, nisionyeshane. Nikamwambia nisaidie, ndio hizo zote hapo, delete all of them. That's the day I record hiyo video kwa sababu mahali alikuwa na nifanye sitaki kutaja huyo mtu kwa sababu ya heshima. Huyo mwenye mahali alikuwa rafiki ya Kiki akamuencourage akamsema record, eti siku moja atakugeuka alafu utatumia hizi. Mimi when I was doing that, I was
Hata wasichana wenye tulikuwa na wao unaweza wauliza, hivyo ndivyo walikuwa wanasema.
while I was there, mimi nikiwa hapo, wacha nimalize guys, msiongee nikiongea. While I was there, mimi I was drunk and mad. Nilisema chukua hizi takataka zote uchukue because mimi I'd already suffered. When I made a mistake, I suffered. Nilichukuliwa koti, kesi ilikuwa for almost a whole year. And nilikuwa nimelearn lesson yangu. Nikasema nitolee hizi takataka zote ndio hata nikuje nilewe nifanye nini mtu anitusi, I don't have to prove a point because nilikasirika vibaya. Nilikasirika vibaya wakati hiyo mambo ya Sabrina ilitoka huko. Nilisema, what am I doing? What am I doing with my life? Nikasema babe, nisaidie toa hizo takataka zote kwa simu yangu na tena
Auka, kitu nimekasirika na wewe Auka.
toa hii chokora, hii chokora mmeleta hii chokora guys, siwezi kaa na hii chokora hapa kwa hii mtaa.
Matthew.
Siwezi kaa na hiyo chokora ya nini? Hiyo takataka mwenye hata achielewa hawezi count from 1 to 10.
Hapo unajua Jeffrey wamelipwa.
Hiyo jamaa mwenye hawezi count 1 to 10 ndiye anakuja kuniongelesha hapa takataka ya mtaa. Enda hapo chama niongeleshe machokora wenzako. Nonsense. Takataka hii. So guys, mimi hiyo ndio niliamua nikaambia, babe nitolee hizi ndio nikilewa tena siku nyingine isikuja kuniletea aibu. Wenye walikuwa na wao wakamwambia, oh, usitoe hivyo bila kurecord. Record ndio in case mimi nikuje nimuanike ndio afanye nini? Sabrina unasemaje?
Waambie, mbona waambie bibi yako akutolee vitu ulirekodi ex? Si ungetoa wewe mwenyewe venye mliachana na mtu.
I was mad and drunk at that moment, and the only person I had who I can trust was my the only person I could trust is my wife at that moment.
Sasa atatoa aje na alikuwa mlevi?
Ningejitolea, lakini mimi nilikuwa nimekasirika kwa sababu mambo ilikuwa imeharibika. Na wewe ulikuwa umekasirika Sabrina, wewe ndiko ulikuwa umekasirika vibaya. So mimi nikasema, ah, babe nitolee hizi mambo isiwahi nipate hizi shida tena, kwa sababu the last time I gave people a lot of power. Wapa Diana Rose alikuwa anaamka kila siku asubuhi akiwaambia venye atawaoneshana nikiwa kotini. I said I can never allow this to happen again. Nitolee hizo mashetani kwa simu yangu, we move on, we live on. I don't want to see anybody's news kwa simu zangu. Hivyo ndio nilimwambia. Mistake happened, huyu akapepewa akili na sister. Ai, nani tena? Akapepewa akili na sister yake na huyu rafiki yake mwenye alienda kukimbilia kwake, kwa sababu hiyo siku yenye mambo ya Sabrina imeonekana, bebu wangu alitolewa hapo na sister yake huyo Kiki, akamwambia enda kwa rafiki yangu jifiche huko, in case Sabrina akuje,
Si kuna msichana alikuja akasema ni Kiki.
Sabrina akuje kumshika asimpate kwake, so akatorokea kwa hiyo rafiki ya Kiki akaenda kukaa huko. Ndio mimi hiyo time ya kutubu dhambi nikisema ai, nimefanya makosa, toa hizi vitu zote kwa simu yangu. Kumbe wao wakati namuonyesha mahali siko anafaa kutoa, wamemwambia record ndio eti just in case eti siku ingine nikifika eti nimgeuke Na yeye ndiye ametusupport, amesema tuoane. Na yeye ndiye anasema eti kuna siku tutakosana tena, eti nikuja kutumia, eti sasa record for video ya mtumie. Na hivyo ndio alimpepea akili. Ndio hii mambo ikafika hapa.
But mi wacha nikwambie Captain Samil, I get you ati ulikuwa umelewa, ulikuwa unaonyesha hadi cause hizo video kuna hadi za bibi yako na hadi mtoto wako. So Gilo we mwenyewe, me I don't think it's very smart.
Bibi yangu, wacha nikwambie, umeona video yote ya bibi yangu hapo? Wacha nikwambie, umeona video ya bibi yangu hapo?
No, kunazo. Kwani unadhani hatujaona recording ya 24 minutes na hadi mtoto wako ako hapo, si wa Hana, wa US.
Ndio nakwambia Steve Nice, when you speak things, when you speak things ni sawa.
Then that's why ulikuwa unafanya hizi videos, ulikuwa you are going
Hiyo video si yuko.
Ndio nakwambia hivi Steve Nice.
uko
Ni
Steve Nice.
uko
pictures. Si mimi ndio nilirecord najua.
Hakuna video ya
uko, trust me, iko na uko na uko hapo hivyo unakunywa maji na glass, na there is a 24 minute video of wewe unaambia Samil, enda hiyo next, hebu nionyeshe Sabrina, hebu turudi haya na Nancy, hizo zote ziko like when we know what we are talking about.
ni sawa. Iko lakini sasa What are you talking about? You know,
So let me tell you, Gilo, you knew what you are doing, and I hope you're happy that ulikuwa unataka ati one day you're gonna use in case wanikwa, you're gonna expose them. That was the what you wanted. You'll use those videos against them.
In fact, wacha nikwambie Steve, the problem with you, you don't listen.
I hope sasa umefurahi wameanikwa cause no, but mi nakwambia nyi wote ni manafiki kuto hata wewe Gilo mwenyewe ni nyoks ati unakuja hapa hivi kurecord video ati we used later on.
I don't even know how you became a pilot if you don't listen, my brother, because you always try to pretend. Ni sawa, ni sawa. Wewe ni mnafiki mkubwa mwenye unajulikana hii TikTok. Wacha nikwambie. Wewe, wacha nikwambie Steve Knight. Steve Knight, let me tell you this.
Why would you want ati una like how you are trying to use videos later on za nini na mnaoana?
Never, never. In fact, Steve Knight, let me tell you this. You should delete my phone number and never ever contact me because wewe, kwa sababu nimekujua, you are the most useless friend anybody can ever have.
No. La, mimi nitakwambia I'll call you out because it's bullshit.
Wacha nikwambie, you are the most useless person anybody can have as a friend.
Hawezi kuja bibi yako hawezi kuja aseme ati wewe ni bibi yako, lakini anataka evidence ati
Wewe, wacha nikwambie hivi. Wewe kwanza hata I don't know how you became
Steve Nice
muanikane later on.
a pilot because unanga
ako poa.
How?
akili.
Steve Nice kanyaga.
No, hii ni ufala.
Haunanga akili by the way. I can tell you that for a fact.
Steve Nice ako poa.
If this woman loves
I don't
Sasa mnatoa
you so much, why does she need
know and I cannot even tell
mkubwa anakanyaga nani?
evidence ya kukuanika
Wewe,
how
Steve Nice
later
wacha tu
you became a pilot
on in life
niseme.
mudu.
Steve
because your
kama yeye
Nice,
thinking
ai?
Steve Nice, Steve Nice,
capacity and the level of compression that you use is not even anywhere even over 2 year old.
It's true though, dude, it's true.
You cannot think
Kwa nini anakurekod kwa nini?
Steve Nice.
ni sawa.
Unaona yule msichana alionyeshana video ya Sabrina nilikuwa kwa live na huyo rafiki yake jana alikuja hapa akasema hiyo video Kiki alikuwa ananipressure ni record ni record.
Yeah.
Hata sahii nimempigia ameniambia tu hivyo. Kiki alinipressure akaniambia wewe na yeye ni mjinga, nitakufunza mpaka lini? Ni record record ama Chinedu mtoe kwa hiyo nyumba.
Umesikia? Imetajwa Chinedu. Walikuwa kwa nyumba ya Chinedu.
So Chenedu alikuwa hapo.
Na Kichinedu alikuwa na simu kwa simu na Kiki.
Yeye ndiye alikuwa rafiki ya Kiki mwenye alikuwa anamwambia record. Imetajwa sasa na naweza sema.
Chenedu was one of them anakwambia urekodi hizo videos.
So sasa unakuja hapa Steve Nice, instead of reasoning unaongea
Record ni record.
But pia wewe you are grown as woman, you should not have done it.
mambo mingi.
Ai?
Wewe wachana wewe, leave alone my wife.
Wewe si mtoto.
Yaani
So
Leave alone my wife
sasa
I get it.
wewe.
ningefanya nini? Niko kwa
I get it.
Steve Nice, you are 42
I understand
wenyewe Steve Nice.
years old.
that. But at the end of the
Steve
Steve Nice, you are 42
day, it's your
Nice, niko kwa
years old. My wife is
decision to make.
wenyewe, siko kwangu.
19 years.
Yeah?
So you cannot, wewe na hiyo experience yako ya 42 years, kwanza wewe una behave kama mtoto wa 19 hapa
Niko kwa wenyewe. Kiki ndio huyo anasema ni mama yangu.
No, wacha matusi, tuacha matusi.
kwa hii TikTok. Waachana ujinga bana. Don't come here and wacha nikwambie.
Tunaongea, we are trying to have a conversation.
You don't come here attacking my wife. Wacha nikwambie, if you are attacking my wife, I'll deal with you.
Simuattack, I'm just saying we're having a conversation.
Nonsense. Waachana hapa, you are here passing mwenye alianika hizi vitu ndio tunafaa kudeal na yeye.
Umejua mimi nashangaa mbona unapea these people like Steve Nice. Steve Nice is a very
So hata
Mtu mwenye anafaa
useless person
So nimeenda kwa
tumesikia
hata
kudeal na yeye ni mwenye
wenyewe.
hadi
Steve
alianika
Chenedu ako kwa hii mix.
Nice. Steve Nice.
Yeah.
Takataka wewe bana, waenda huko Steve Nice.
Steve Nice. Hata ningewekewa piece tu niambiwe ni record, singe record,
Yeah.
Steve Nice, do you know you are the most useless man hata Big Daddy tafadhali.
ningekufa kwa sababu
Sasa huyu mtu we need to focus mwenye alitoa videos mwenye zimeanikwa zimetambaa kila mahali. You are focused that is bibi yangu alirecord. What if I record? She's my wife.
No, Samir, siwezi kukutetea.
Wacha na wewe Nyako, wacha nikwambie Nyako, ndio maana Big Daddy alikupepea akili kwa sababu huna akili wewe na Steve Nice.
Samir, hapana. Samir, hakuna tuna focus kwa Kiki.
Hakuna kitu yenye mimi unaweza niambia. Wacha nikwambie,
Samir, tuna focus kwako.
focus kwangu hivi ni sawa wewe kinembe matumbo wewe.
Kwako. You were careless with the videos.
Nonsense.
You were careless.
If I was reckless, what?
Samir, I am blaming you for being careless with very private
If I was reckless, so what? So what? So what, Matakoi? Just because ulikuwa na the way you
Nyako, wewe ukinyonga na kinembe.
videos.
were reckless na kinembe yako ikaandikwa.
Nyako, wewe
Mimi nina blame
Venye
ukinyonga na suruali ya Puma
Samir.
ulikuwa reckless na kinembe yako
huko KLS.
I'm not blaming anybody.
ikaanikwa. Why you crying then? Mbona unalia kwa hii
Nyako, wewe
Samir,
TikTok?
ukinyonga na suruali ya Puma.
you are responsible for this shit.
Venye ulikuwa reckless na kinembe yako ikaandikwa matakoi.
Nyako, ukinyonga na suruali ya
Venye ulikuwa reckless na
Walk.
Puma huko KLS.
kinembe yako ikaanikwa matakoi.
You are hakuna kutoroka.
Si alinyonga na kisuruali ya Puma huyu Nyako.
Si wewe ulinyonga na Big Daddy.
Nyako,
You are not going to
Si ulikuwa reckless na hiyo
Ukionyesha
Nyako,
blame
kinembe yako matakoi.
kinembe yako huko
anybody.
babe,
nini?
You were reckless na kinembe yako ikaandikwa hii TikTok.
You are responsible. Walk.
we
Matakoi.
Tu mama aliandikwa akiwa na
Nyako, simnisikilize.
Kinembe yako iliandikwa you were reckless with it.
71 years, bado alikuwa onyesha kinembe huyu Nyako.
Hey, Na anasema eti I was
Je, mbona hakuwa
Nyako,
reckless.
careless na kinembe yake?
Why you not reckless na hiyo kinembe?
babe,
Wacha guys, wacha niongee
Na story ya
najua
mara ya mwisho nimalize.
story na mother
nilirekodi hiyo video nikitrust mtu, lakini akijiita mama yangu, mama yangu, mama yangu, taiona.
Wacha niongee hivi guys. Nyako ndiye ameshinda kwa hii live, baby girl. Nyako ndiye ameshinda kwa hii live akisema alitrust Big Daddy.
Samir, you are to blame.
Wacha niongee matako hii, wacha niongee wewe, nyamazisha mkundu.
Take the blame. Take the blame. Hakuna kutoroka.
Nyamazisha mkundu wewe, hakuna kitu yenye unaweza niambia wewe
Take the blame.
Ndio mnafaa mni blame.
takataka.
Anabenta, nikupate na huyu mjinga. Anabenta, nikupate na huyu mjinga.
Atakuwa na yeye na there's nothing you can do about. Hakuna she atakuwa na sisi na there's nothing you can do about it kwa sababu wewe ni takataka ya mtaa.
Unataka kuua Anabenta wewe. Guo. Nikupate na Anabenta. Anabenta,
Nyako,
Hakuna kitu
try to believe this
unataka
utafanya.
man at your own risk.
There is not hata Sabrina atakuwa na mimi matako hii.
Guo. It is because of your carelessness.
There is nothing you can, na Paris pia atakuwa hapa na wengine hata Nancy atakuwa na mimi takataka hii.
Hizi video ziko nje. Guo. Nitukane vile unataka.
Nonsense.
You are careless.
Matako hii, enda focus.
Guo.
You are the same person mwenye uko hapo unatuambia you trusted Big Daddy, Big Daddy akakuanika.
I don't care. You are careless.
Wewe ulikuwa careless na kinembe yako ikaanikwa.
You are careless.
Why were you not careful na kinembe yako matako hii?
Umefanya Anabenta anikwe.
You could have been careful na kinembe yako before ianikwe.
Usituletee hapa excuse ati Kiki, Kiki my foot.
Nonsense.
Kiki my foot.
Wewe toka hapa matako hii.
Ana nikupate na Samir.
Atakuwa hapa na mimi, she's my baby mama, she will always be with me matako hii.
Ana kupate na Samir Wuogne.
There's nothing you can do.
Takataka hii na sishuki, nitukane vile utanitukana.
Hakuna unaweza kitu yenye unaweza fanya matako hii.
You are responsible for this shit.
Nyamazisha mkundu.
You are responsible.
Nyamazisha mkundu wewe, takataka wewe. Go suffer. Kama uko depressed na penye ulianikwa kinembe, chukua depression zako kwingine matako hii.
Wuogne. Wuogne. Mtu mwingine achukue. You are responsible.
You are making this about me.
Hakuna kutoroka.
Mimi huwezi wewe takataka.
There is no blaming anybody kwa hii saga.
Takataka hii enda.
Ni wewe. Guok.
Wacha nikwambie mimi, the people have dated, they know me, they know what kind of a man I am.
Guok. Guok.
Matako hii si kama wewe ulikuwa unadate chokora.
Wewe unataka kuuana. Unataka kuuana Benta wewe.
Mimi they know the kind of a man I am.
You want to kill Anabenta Chiat.
I will stand with Sabrina, I will stand with Paris, I will stand with Nancy, I will stand with everybody.
Hakuna excuse. Take the responsibility. Samir, take responsibility.
I will stand with everybody that I need to stand with.
Take responsibility.
Si wewe. I am taking responsibility, lakini wewe chukua responsibility ya kinembe yako.
Wewe umeaibisha Anabenta. Wuogni, takataka hii.
Why is, guys, Auka, why is Nyako making this ya kinembe yake?
Takataka hii. You are not running away from this saga. Wewe ni mjinga.
Guys,
Guok. Guok.
Machungu yenye alianikwa na Big Daddy anatuletea hapa. It's not about you, Nyako.
We unanyege. We unanyege na hiyo kuma yake haina utamu.
Auka, you are a very stupid man by the way. Auka, mimi sitaki kuja kwa live zako kama hivi ndio una conduct life. Auka, if this how you conduct your stupid life, this is so stupid, my friend.
Stupid idiot I've ever met. You cannot get an excuse to run away from this shit.
Kwani Nyako,
Walk.
Wachana wewe, wacha
how this business
Anabenta
Auka.
Hey, order, order.
nikupate, nikupate.
Auka, nikiambia watu
Walk.
We auka, how is this business concern Nyako too much sana?
kushuka hapa tunashuka tukuache wewe na Nyako mpigana na Nyako. Auka, nitakuacha mpigane na Nyako, wewe na Nyako mtabaki kwa hii life. Because even if Nyako tries to anikosanishe na Sabrina, Sabrina knows what kind of a man I am. Nyako, ukitaka unikosanishe na mtu yeyote, hakuna.
Tetea Anabenta. Mimi ninatetea Anabenta. Hizo zingine hazinihusu.
Wewe enda ujitetee wewe, enda utetee kinembe yako, enda utetee kinembe yako yenye ilionyeshana.
You are stupid motherfucker. Walk.
Enda utetee anapenda doesn't need you kumtetea.
We ni mjinga, mwanaume mjinga, hauna akili.
Ni sawa.
Walk.
Auka uliniita kwa live, nilikuja kwa live yako kutusiwa na huyu mwenda wa simu.
Wewe hauna akili.
Nani auka pandisa choku.
You cannot run away from this saga.
Auka. Choku ako
Takataka hii.
Auka, mimi sijakuja kutusiwa kwa
guys pandisa choku.
Unaanikaje Anabenta Guogni?
guys, ni sawa, ni sawa.
Takataka hii.
Ni sawa, ni sawa.
Auka pandisa choku.
Mimi siwezi kucha hapa kutusiwa na mwenda wazimu mwenye ako na machungu yake.
Ah ah, nani Captain relax, wacha pandise choku. Auka pandisa choku.
Anafaa achukue machungu yake kwa watu wenye walimwanika. Mimi I have ultimate respect.
We are talking about you and Anabenta.
Wacha niongee guys, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee.
Usilete hapa excuse.
Auka toa uso skin nice upandise choku.
Auka wewe umenyamaza, hii takataka auka inaitwa nani?
Auka lazima atanyamaza.
Auka wewe uko na akili kweli, hii ni life yako.
Guok. Unataka
Umetupandisha hapa
Auka leta choku akanyage huyu
kuescape?
tuvalishe uchinga wewe auka
Hakuna
mama.
wewe.
kutoroka kwa hii saga.
Hii matako auka ni nini mbaya na auka?
Stupid.
Auka umetupandisha hapa kututaririsha ama? Huyu mwanamke anaongea left right and center, we can't breathe.
Ah ah, lady Captain Samir, Captain ngoja. Auka pandisa choku.
Jaribu kusema everybody is to be blamed hapa. Hata mwenye alikuwa kwa simu, mmemention hadi akina Chinedu ati walikuwa kwa phone, akina Kiki, everybody is involved that they should be called out.
Ah, wewe na wewe you are a very
That's what we are talking about.
Called out for what? In fact, you can't call.
Don't just focus mwenye alizituma.
Basi utoe ushoga
Hadi
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Steve Nice upandishe choku.
Na hiyo akili yako ya pilot hivyo ndio inakwambia.
It's okay,
That's how you think.
Steve Nice wewe utoboe mkundu.
me I'll tell you the truth, unitusi hauna nipeleka mahali.
Hivyo ndio hakuna haunanga akili wewe mataka.
Mali safi, ukichoka mi sitawahi kuletea malions. Kwa siku kuja game yako, nitusi ukichoka
So utoe ushoga.
Ni sawa, wewe ni mataka wewe tu.
utaenda uniache hapa.
42 years old now you are thinking like a 2-year old.
Pole.
How do you even operate una operate aje
It's okay, me I'll just tell you the truth.
We Steve Nice alishikwa hapa hata alikosa 20,000 hapa nini?
pilot when you are a pilot? How do you even listen, my brother, if that's the kind of reasoning you are going to bring on the table, surely? I love you, you are my brother. Me tunapigiana wewe simu. But if this is the kind of reason, if this is the kind of reason you want to bring on the table, I'm so sorry.
Acha nikwambie, but you can sometimes you gotta tell the truth. Hata mimi call me out on my own bullshit, sawa? That's what friends do. They call each other for their own bullshit.
I'm so sorry. I'm so sorry. This is the kind of reasoning that you are accused. Sasa the victims who have been exposed, kuma zao zimeonyeshano, digi zao zimeonyeshano, you have to blame them. But the person who did it, hutaki kumwongelesha. You are blaming the victims should be sorry.
Yeah, first of all, Kiki, I think she should be mnafaa apelekwa kamiti. Ni kamiti ama huko kwingine kwa
You have not said that even once, my brother. You are here blaming me and everybody else who is a victim here. Eti lazima hiyo blame ikuwe shared. Ni sawa. Mimi wacha nikwambie Steve Nice. I'm very sure you have your own secrets zenye unafanya na wanawake wako. Sasa mtu mimi kama rafiki yako nikuja hapo umelewa, nichukue simu yako, nichukue hizo siri zako wewe na bibi yako ama baby mama wako, nikuje nisiweke hapo online. Will you blame yourself or your baby mama for doing whatever you did in secret? That's what you did in secret.
No, it was that person, yes. Si ndio?
So no. Sa mwenye alichukua akaeka huko nje, that's the person who should. Mwenye alichukua
Which it happens to be, sorry to say, ilianza na bibi yako cause ni wewe hata ukuwa unajua
ni sawa, alitumia sister yake in confidence, alitumia sister yake in confidence kwa sababu lakini sasa what we are dealing with ni senye siko hapa nje, si senye sisuma WhatsApp, zimefika huku nje, silifika hako huku nje hapo.
in confidence. Yes. Okay. Anyway, wacha ni mute.
Mimi I will deal with my wife kwa sababu I know she betrayed me. Mimi ni bwanake, she betrayed me. I'm the one who should be mad on her and I will deal with that with her. Lakini I'm not going to get, kwa sababu hiyo ndio Kiki anataka nikosane na bibi yangu, bibi yangu akosane na Hana, bibi yangu akosane na Sabrina, bibi yangu akosane na Baruni.
Yeah, bibi yako, what about Anabenta?
Hiyo ndio anataka,
Bibi yako.
Hata huyu Nyaka kukosanira na
What about Anabenta?
ndio
Can you talk about
Anabenta.
nakwambia tuliza mkundu, tuliza mkundu.
Anabenta? What about Anabenta? Bibi yako.
Ah, ya.
What about Anabenta?
Nyako, unataka Anabenta alee watoto wa different baba kama wewe?
Guogni mali safi, nyamaza. Wewe, what about Anabenta?
Unataka alee watoto wa different baba kama wewe?
Unaongelelea hapa bibi yako. What about Anabenta?
Vile ulisema na baba tofauti. We kwenda.
What about Anabenta? Cause Anabenta ndiye ameanikwa zaidi kwa hii ujinga.
Wacha nikwambie, you can never, wacha nikwambie takataka hii,
What about her? Huyu ni mwanamke ametoka kuzaa.
wacha nikwambie takataka hii.
Surely.
Anapenda is more my family.
Mimi ni takataka guogni. What about Anabenta?
Anapenda is more of my family more than you can ever be, more than anybody can ever be.
What about Anabenta? Chia takataka hii.
Tukiwa hapa juu wote, the only person mwenye ako na mtoto wangu ni Anapenda, na mimi hiyo ndio itaniuma zaidi kwa sababu she's the mother of my kid. She's more family to me more than anybody mwenye ako hapa juu. So you coming here portraying that you are defending Anapenda is hypocrisy of the highest order.
Defending her. It is just how mumemwanika.
Mimi wewe, wacha nikwambie, tangu hii mambo ianze, wacha nikuulizie takataka hii.
It is just how mumeanika huyu msichana.
Wacha tuliza, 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 tuliza.
It is not fair. Si poa.
Huyu matako asimamisha mdomo.
Samir, Samir, umeona hizo video vile mumeanika huyu mwanamke si poa.
Wewe takataka, nyamasha mdomo. I know you are depressed because you Ah, ya, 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 ya. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, endo ambie Kiki hapa guys.
Samir, Samir, apologize. Samir, apologize. Samir, apologize. Vile mumeanika Anabenta si poa.
This is not hii.
Vile mumeanika Anabenta si poa.
Is this between me and Nyako, guys?
Vile mumeanika Anabenta si poa.
Is it
Apologize, guok. Apologize. Say you are sorry.
guys? Is this between me and Nyako?
Say you are sorry. Sema, say you are sorry.
Auka. Auka. It is hii issue ilikuwa ya Nyako.
Sema you are sorry. Samir, sema you are sorry.
Hii issue ilikuwa na Nyako. Unajua mimi sielewi, ndio maana sipendangi upande
Vile mumeanika Anabenta is not
Auka.
like Auka. Auka is very weak.
good.
He can't manage anything.
Sema uko sorry. Sema uko
Auka.
Auka is very weak.
sorry. Just say sorry.
Auka, wacha nikwambie, Nyako, Nyako, go tell Big Daddy akwambia he's sorry.
Just say sorry. Just say sorry. I only need you to tell Anabenta you are sorry.
Wacha nikwambie, endo ambie Big Daddy akwambie uko sorry.
Just say you are sorry.
That's what you need.
Sema you are sorry to Anabenta.
That's what you need.
I swear.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie hivi.
Just say sorry. Just say sorry.
Wacha nikwambie.
Wewe Samir, Samir, sema pole.
Wacha nikwambie. Tunyamazie mkundu wewe niongee. Tunyamazie mkundu basi niongee, niongee.
Sema pole. That is the best you can do.
Nyamazia mkundu niongee basi.
That is the best you can do. Sema pole.
Ya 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 ya.
Guy Nyako auka.
Sasa hii ni nini?
Can we have conversation here?
Nyako ashasema
What the fuck is this?
Auka.
pole, ashasema pole.
Sema pole. Guok.
Ingekuwa hajasema pole, ungekuwa
Mimi sijasema pole,
Aseme pole.
anaongea saa hii.
msiniwekee maneno kwa mdomo wangu.
Nyinyi vile mmefanya na Benta si poa.
Msiniwekee mdomo kwa mdomo wangu guys.
Vile mumefanya na Benta si poa.
Lakini auka, if this is how you operate hii life, my friend.
It is not fair. It is not fair. Si poa.
Huyu akomboka.
Say sorry.
Hiyo akomboka ni sawa.
Mi sikomboka.
Mboka inaifanya
Huyu
Anna Benta has been my
ni sawa.
akomboka.
friend. Anna Benta has been my friend.
Sasa wewe anapenda amekuwa wewe si wewe ndio ulikuwa unatusi anapenda chusi.
Vile mmefanya udem si poa. It's not fair.
You think you love anapenda more than I love anapenda?
Say sorry. Samir, sema pole.
You think you care about anapenda more than I like anapenda?
Samir, sema pole. Sema pole. It's not fair.
Ni sawa, nasikia unataka kulia baby mama, but this is not about you.
It's not fair. No, sema pole. Just say sorry.
Let me what guys, mimi wacha nitoke hapa guys.
No, Anna Benta ni best yangu. Just say sorry.
Bye guys, bye.
No, you've done this girl dirty.
Wacha nitoke hapa kwa hii live niachie Nyako.
You've done this girl dirty.
Babe drop chini.
It is not fair.
Hana drop, Sabrina drop, tuende tuachie hao watu waongee mambo yao. We can go explain ourselves mahali tunafaa kuexplainiwa, kwa sababu hii takataka mwenye ametuleta hapa tu amenyamazisha mkundu, tukitusiwa na Nyako right left and center.
Hey, wewe.
Mbona you can't control Nyako?
This is uncalled for. You can't call you to utajua kwa live yako alafu unaacha
No, wait.
No, auka, mbona huwezi control Nyako?
tunatusiwa left right and center. We can't even speak. Hata huwezi mute mtu.
No.
Tunatusiwa hapa na umenyamaza, wewe unachenjoy live kwa ndege. Ulituita hapa tukuje kutusiwa. You can't control your own people when umeita kwa hii live.
Sasa
Anna Benta has been, guys, I've always advocated.
Captain, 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 Captain,
I've
Shwari. You control your dog mwenye umeleta.
Captain, ngojeni, hakuna mtu dog ama ameletwa. You guys mmekataa kureason, mmekataa kupiga kelele, mmeanza kupiga kelele.
Ah, Nyako na ni umbwa.
Sasa mimi nitawacha tu mpige kelele because at the end of the day kama tuwezi sikizana,
But auka, when someone is talking una mute. Nyako akiongea mbona umute? Nyako akiongea mbona umute?
mali safi penye niko na moderators hapa wanayukaji, ndio maana
Patieni pia sisi chance tuongee, pia sisi ni marafiki za au kangoja, pia sisi ni rafiki za Anna Benta. Nyako sijui una shout nini? Wacha tuongee kwanza, si pia ni marafiki za Anna Benta. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, una shout aambiwe pole. Wewe unajua ana ngoja, hata mimi nimekasirika Nyako.
We Nyako, endo lazimishe Big Daddy aombe apology ya kukunika kinembe yake.
Ngoja basi, ngoja. Hata mimi nimekasirika. Ongea na Ana kwanza. Maybe hata una shout ya unafaitia Ana na Ana ako sawa na Captain Samir. Umekazana unafaitia Ana, kesho utawaona pamoja. Mimi nataka tu kusema hivi.
Nyako, Jill, Nyako akomboka.
Ngoja. Ah, hiyo ni shida yake na mboka zake. Mimi nimekuja hapa kuongea na Gilo na Ana.
so
Ngoja kidogo. Mimi kama supporter wa Ana na nataka kujua. Ana, hebu fungua mic. Niko na swali na wewe. Ana, ni lazima umeet Captain Samir juu hata unasikia vile anawa control ati shukeni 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 mnaenda. Lazima umeet Captain Samir. Okay, akikuja Kenya lazima umeet. Tuambie tu tukijua. Maybe you people you are together na sisi tunakazana hapa tukishout.
Jill Scott, I will repeat this again and again and again. I'm not with Captain Samir. And I told you, I told everybody. Ningekuwa niko na captain, si angekuwa ameshanijaza kwa page yake. Unadhani captain anaweza kaa na mtu mwenye post kwa page yake ama mtu mwenye asemi ni wake?
Okay, sikiza basi.
In front of 25,000 people.
Ni hivi, Gilo, protect your marriage. Usiache Anna Benta na Captain Samir wa meet. Kama Captain Samir anataka kumeet mtoto wake, anaona tuambia uko na managers wawili na brother, waende wa meet nao Captain Samir na mtoto wako. Wakimaliza umrudiane. Gilo, protect your marriage. Usikubali Ana na Captain Samir wa meet unless mnataka kufanya hizo mathreesome zenyu.
Mbona wasimit?
Scott,
Wana meet kufanya nini? Hawako ina item because wakimeet the same same thing.
Scott, Scott, what
Let them meet.
Maybe wako
There's no
if,
pamoja na tujui.
problem.
hebu nisikilize, what if anataka kuje kwa hoteli wa meet na mtoto na mimi niko hapo?
Wanafanya nini na hoteli? Sister yake anaweza meet naye kwa hoteli, brother yake anaweza meet naye kwa hoteli, ako na house manager. Unataka kumeet na Ana kwa hoteli kufanya nini?
Ana, Captain Samir akikuja meet Captain Samir.
Mnataka kumeet kwa hoteli kufanya nini? Hivyo ndo mnaanzanga kwa hoteli kwa parent, alafu do you really want to meet him? Ndio nimekuja hapa kuuliza Ana, mimi sijakuja kuongea na captain, nimekuja kuuliza na Ana. No, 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 no.
Captain Samir.
Ai.
Nimekuja kuongea na Ana.
Unakuja kuongea na Ana, Ana amekwambia anataka kuongea na wewe.
Sijase anataka kuongea na mimi, hata yeye ndo ameniap.
Amekwambia anataka kuongea na wewe.
Ndio maana ananijibu.
Okay, ongea na yeye basi mmalize.
Wewe ndio unanipangia.
Sijaongea na wewe. Ana, huyu msichana wa control ati mshuke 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 mnaenda.
Wacha nikwambie. Okay, ni sawa. Ongea na Ana basi, ndio nimekuachia.
Sikupangi maisha kama unataka kucooperate, cooperate na adabu.
Takataka ya mtaa wewe, takataka nimekuona tangu lini wewe?
Si ati lazima ana kunyongeshe ndio cooperate.
You are very lonely, you are very lonely and you are suffering. You are very lonely and you are suffering. Wewe maisha yako ni kufocus kwa maisha ya wenyewe.
Mimi naongea na Ana, mimi sijakuja kuongea na wewe captain.
Haya,
I
Takataka hii ya
haya,
can't reason with
mtaa.
haya, haya, haya.
you. Nimekuja kuongea na Ana.
Captain,
Kile Ana ataniambia nitakubali.
Ana, ongea na hii takataka, mimi sitaki kuongea na hii mafia ya kuku hii. Sitaki kuongea na hii mafia ya kuku. Ongea na hii mafia yako ya kuku alafu mtoa hapa. Siwezi ongea na matakataka kama hizi zenye hazina mwelekeo.
Captain, please
Hapana, mimi
Mtu anakaa handicap. Ai. I cannot talk to this nonsense.
moderate.
Ana, kama unaongea na yeye, ongea na yeye, mtoka hapa na yeye.
Haya, Captain,
Mimi siwezi pangwa na mtakataka.
Gilo, usikubali bwanako ameet na
Captain,
Wewe takataka, you don't talk to my wife.
Ana. Hivyo ndo mtaanza kunyonga.
Don't talk to my wife, takataka hii.
Unless uko kwa hiyo system ya kunyonga. Protect your marriage if ukweli ni marriage.
They protect your marriage, matako hii. Uko hapo unaongea. Wewe sema marriage ya Giru inakuhusu na nini wewe takataka tukikuulizia vizuri? Why are you concerned with Giro's marriage? How does it concern you?
Captain,
Unajua kuna mataka zingine mnapandisha huko juu ni kama unaparia chofri.
nauliza hivi.
Chiri Scott amekuwa akinipiga vita tangu sijui Hana walikuwa na date, sijui walikuwa na crowd chase na nani na sijui nani. Sasa Chiri Scott anakuja kutuambia eti anapanga eti anaweza, eh? Hey, mimi hata nikiamua nikutane na Hana, nikutane na nani, hata nikutane na Sabrina. It's none of your business. Mwenye anafaa kulalamika ni Culture na Sabrina, si wewe.
Nyako amemaliza kulia.
Wewe si Culture, si Sabrina. Who are you? Unalalamika kama nani? Kama Culture hajalalamika nikimita na Yesu mkisi wenzangu. If I want to go support Culture na senda ni support vizuri kwa sababu nimeona ame make content ingine hapo vizuri mwecheche. Ni senda ni like na ni spread hiyo. Sasa hiyo itanihusu nini? Watu hapa mnaingilia maisha ya watu wenye wahusu guys. Focus on your miserable lives. Wewe kama uko na maisha yako yenye imekushinda, focus na hiyo life yako. Unafikiri unaweza koshanisha watu hapa?
Captain, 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 do you still love Anna?
Eh?
Just be honest.
I'm married. I'm a married man who took a vow.
Captain, the question is simple. Do you still love Anna?
I am not depending. I love her as my baby mama. She's the mother of my kid, and if anything happens to her, it definitely concerns me because I care about her well-being. Because she's the mother of my kid. If she's stressed, it means my kid is not okay. Huyo ni mama ya mtoto wangu, and I will maintain that. She's the mother of my kid, so I care about her.
Anna, Anna, Anna,
Si ati ni love ingine, hakuna love ingine hapo. Ni love.
Anna, are you willing ku nini, uko willing ku cooperate na Captain Samir? 'Cause no, no.
Section, you guys are getting confused. Me and Samir, and I'll repeat this again.
Thank you.
Wacha atakuja na video. I'll repeat this again and again and again and again. I'm not dating Captain. Captain is just my baby daddy.
But are you willing to cooperate?
He's just my baby daddy. That is what I'm saying. I'm heading there.
And Captain Samir akikuja Kenya utammeet?
He's my baby daddy. Atina?
Captain Samir akikuja Kenya, will you meet Captain Samir?
Aki mnanitafutia maneno, sikia, acha niseme. No, sikia. Malisa, can you nyamaza I answer this?
Sawa.
Nyamaza I answer this. Mimi nyamaza nijibu hizi maswali yenye mnauliza.
Nimenyamaza.
Na mali safi usitusi Nyako. Please don't insult Nyako. So I'm saying this.
Nyako ni matako, mimi nitamtusi Nyako kitu Mungu atafanya.
Si hata yeye anani insult.
Nyako ni matako ya umbwa. The most useless human being I've ever seen. Ako hapa anapigania hapa hiyo wakati kinembe yake ilikuwa inaandikwa, mbona hakuwa imepigania takataka ya municipal?
Ah, we mwenyewe umejua mi napenda nilikuwa napenda relationship yako na Captain.
Mbona?
Hiyo nayo umejua. So Nyako kuingilia wakati mlikuwa na date ya Captain, Nyako alikuwa anakutusi. So saa hii ako nijua ameona mboka ni mzuri, ana nini?
Sasa anajifanya.
Nyako namjua very well. Anyway, jibu swali, I know Nyako very well.
Been always my baby girl.
Good for you.
Tafuta argument ingine.
Good, good.
Thank you.
Good for you. Thank you.
Aya, Nyako tu, nani ana tuulizie swali tu nini tujibu.
Mali safi umesikia. Let me answer this again and again and for the last time. I want to make it clear. Mimi sitaki kila saa ati oh, mumerudiana na captain, mko pamoja na captain, sijui what. Me and captain, we have nothing about love.
So you don't so
Auka, niko na swali. Umbwa ni babako, umbwa ni babako. Guoka guoka ni Anabenta, usini block. This is the freedom.
Ai!
Si page yako hii.
Anabenta, ukiblock Choku utakuwa fair.
Samir. Block Captain Samir.
Wacha Choku, ukiblock Choku utakuwa fair.
Anabenta, unanisikiza vizuri? Huyu ni mwanaume hana heshima kwako.
Endo ubroke mamako kwanza na babako matako hii.
Block.
Wewe uko na heshima na ulikuwa unanyonga hapo na Big Daddy.
Block umbwa. Anabenta, nikukute, nikukute.
Ndio wewe.
You can raise
Hii takataka huyu amekunywa pombe gani guys? Mnyako amekunywa pombe gani? Mimi ni prokiwe. Wewe utabrokiwa wewe matako hii eti raise. Nyatako hii wewe.
Chieta chieta ni.
Wewe chietu wewe nonsense. Hiki mtu huyu amekunywa pombe gani leo?
Samir sema chieta chieta ni.
Amelewa na nini? Huyu ni nini namsumbua? Ama ni ugonjwa ya uzee?
Unakumbuka Samira, unakumbuka wakati Nyako alikuwa na makamba kama kwa mapua ati alikuwa na dedi.
Anabenta, block umbwa.
Huyu mtu mwendawasimu huyu.
Hii ni takataka ya Kisii. Block.
Wewe mwenyewe huja block Big Daddy na Big Daddy alianika kuma
Anabenta, you can raise your child.
Si uende ubroke Big Daddy
yako kinembe long
You can raise your
kwanza
sleeve.
child on your own.
matako hii ndio kuja kutuambia.
Wewe mwenyewe
Huyu mtu
Anabenta.
hauku block Big Daddy na Big Daddy alianika kinembe yako.
Anabenta, you can raise your child on your own.
Eh? Guokni.
Block.
stand venye wewe
Guokni.
I am your lawyer from today.
umesumbuka hapa unakuja hapa unadhalilisha unafikiria ndio
Block.
Guokni.
haya.
Guokni.
Wewe Samir, tutakublock.
Guok.
Whether you like it or not, Samir, tutakublock.
Uende ubroke mamako kwanza venye ulikuwa wa matako hii.
Anabenta, hebu tima Anabenta, tumeni
Hiyo mimi ni captain matako hii, mimi ni captain.
Kapambane na dildo.
lovers.
Mimi ni
Tima
Kapambane na
captain
Anabenta,
dildo.
matako hii, mimi ni captain matako
tumeni lovers.
Kapambane na
hii.
Tima Anabenta,
dildo wewe. Kapambane na
Wewe nyani wewe
tumeni lovers.
dildo.
Tima Anabenta, tumeni
mkunduza wewe tuna block nani?
Anabenta huwa
lovers.
Nonsense matako hii nyani wa mtaa.
anakudanganya, huwezi pata mwanamke ndio maana amekuwa
Anabenta, block this
Nyani wa mtaa wewe,
lele.
asshole.
teruteru wewe.
Asikudanganye mtu.
Matako ya umbo wewe.
Huyu hapa ana nyota wanaume mpaka amekuwa kwa lele.
Sasa anakuja hapa kutupia pressure.
Asikudanganye.
Na tuache
Anabenta, block
Samir
anaongea matako hii.
asshole.
Tuache anaongea.
Nyon Guok.
Block.
Tuache anaongea.
Samir Nyon Guok.
Nani anataka kusikia hizi takataka zikiongea?
Nyon Guok proper.
Tuache anaongea. Acha anaongea. It's not about you. Nothing here is about you.
It's not about you. Eh? Nyanyarukia is not about you.
Nothing here is about you wewe. Time yako iliisha wewe.
Don't, Anna,
It's not
Ulidinywa ukadinywa
Anna, ongea.
about you.
ukaachwa.
Walking.
Anna, talk.
Nyanyarukia you.
Anna, ongea.
Nyanyarukia wewe.
And
Nyanyarukia ndio maana time
Anna, talk.
it's not about you.
yako iliisha.
Mbona the
Anna,
Time yako iliisha
same energy ya
ongea.
matako hii.
kupatia Big Daddy alivyoanika kuma yako?
Nyanyarukia.
Mbona kupatia Big Daddy the same energy fighting a battle which is not yours? Shit. Ndio maana ulishinda na kampuni yako ulienda kuisue. Guokni.
Anabenta, ongea.
Gidogi maro menana.
I'm your lawyer, baby girl, this evening.
Nyanyarukia, nyamasia mkundu, nyamasia mkundu, nyanyarukia.
It is about you.
Ah, Anabenta, usiblock mtu yoyote.
Talk. Anabenta, talk.
Ukishikwa na nyege nani atakuninia?
Anabenta, ongea. Ongea, baby girl. I'm your lawyer this evening.
Usiblock mtu yoyote.
Niliuliza, wait.
Talk.
Mbona Big Daddy hukumblock wewe?
Guys, ngojeni.
Eh?
Sasa da ana haitaongea.
Zako mwakini.
Mimi niliuliza Anabenta swali. Ana, Ana, Ana.
Nyon proper.
Choku, hebu nyamaza, Choku nyamaza kidogo.
Mama Rukia ni nini bana eh? But naye balitu Mama
Ni
Jameni, Choku
Rukia.
nyanyarukia,
nyamaza, watu na
Huyu mama Rukia hata hawezi elewa hizo vitu hapa hii.
nyanyarukia. Kinembe long sleeve.
She's too old for this nonsense.
Ya, hebu tuwacheni kidogo.
Ako na dementia. Kuna mtu
Anabenta.
Mwambie aende akapambane na dildo.
anasahau.
Jameni, hebu ngojeni tuulize hii swali iishe leo.
Ni matako ya mtu.
Anabenta, are you willing to co-parent na Captain Samir? And na swali ya pili, are you willing to meet Captain Samir? Anakuja next month. Anabenta.
Yes.
Yes. Uh-huh. Okay, the question, mimi nilikuwa nakuuliza swali Anabenta, are you willing to co-parent na Captain Samir without drama?
Niulize.
And because what would do Anabenta, this thing is going too much. Are you willing to co-parent na Captain Samir without drama from today?
Ngoja kwanza nianze.
Eh?
Unajua, unakumbuka the time that we had an issue. Unakumbuka the time that Nyako was on nini, on guest ya Samir and Tegilu
Uh-huh.
about Nyako is my friend. That's why I feel vibaya mkimtusi. She has been
Ai,
Hata yeye anatusi watu, ndio maana
like she has
yako friend yako kutoka wapi?
watu wanamtusi.
is my friend.
Nyoks mwenye alipiga kinembe yake wakati ilikuwa inaandikwa na nani?
Yeah.
Nonsense. Ai, Nyako mimi huwezi nipea pressure.
Ah, Captain Samir, hebu ngoja tu we can reason here.
Iliisha time yako iliisha.
Anna is willing to reason.
Mali safi, mwache kuniangusha.
Eh?
Na juzi juzi Nyanyarukia alikuwa anacharaza bibi ya Gilo. Leo amechange.
Haezi, mimi siwezi.
Choku, Choku, hebu ngoja kidogo tumalize.
Nyon Guok. Nyon Guok. Aenda akapambane na dildo.
Choku, ngoja kidogo tu. Choku, ngoja tu, ngoja.
Mngenipatia tu 5 minutes, 5 minutes kaendea nyon ngato. Alafu nitoke.
Ndio, we are not here for battle.
Choku mambo. Hey Choku.
Mm?
Mambo vipi niambie?
Mambo shwari.
So cheki by the way hapa moderator jamani msimwangushe Choku. Choku shoga yetu hapa. Ushaona?
Waniacha hapa pa?
Ewe, asiguzwe mtu.
So guys, tumemaliza, tumwache anaongee please.
Okay, what, can I say something before anaongee? Can I say something? Okay. What, let me say something. Wacha nikwambie, when you have a kid with somebody, there is no parent mwenye ako superior. There is no parent that is superior than another. There is no parent that is superior with another that he can decide if you can see your kid or you can't see your kid. So hii mnawekea pressure eti Ana, utakubali captain akuja aone mtoto. It's not about her deciding anything. Huyo mtoto ni wetu sisi wote. If I go to court, I can get my rights as a parent to see my kid without her consent. I don't need Ana approval to see my kid. Ni venye sisi we decided as adults, we will make it easy for our baby. We don't want to draw our baby to kotini. Tukasema we will co-parent. Nikitaka kuona mtoto, hata sasa nikiamua nipigie simu nataka kuona mtoto, all she has to take is take her phone, anionyeshe mtoto, niongee na mtoto, nicheze na mtoto. "Hi baby, how you doing?" Hivyo mtoto, kwa sababu sasa mtoto aongee. Na hiyo hakuna mtu anaweza kuja hapa aseme eti you can raise your kid again. Hata it's not about the money. Unaona, hata I don't even have to give her money for me to see my kid. That's my blood. We made that baby together. Hakuna eti power yenye wacha nikwambie, wacha nikwambie, hakuna power yenye eti Ana ako nayo anaweza nistopisha mimi nione mtoto wangu.
Which which the right which Even the law ana hata ana akikataa, law will give you that access.
The law allows me to be able to have access to my baby. Unaona, tukienda kufile custody ya mtoto, hatuendi kufile custody na child support. Wewe unaweza amua uende ufile custody ama ufile child support. Child support is a different thing and the custody is a different thing. Huyu ni mtoto wetu sisi wote. We all have equal rights.
Na Captain Samir.
Mimi, Wacha nielezee ndio wajinga wenye wako hapa wenye waelewe vizuri, Marisavi. This is not about Anna making decisions about our kid. Mimi I have already three other kids in America. Kama mimi ningekuwa mtu wenye napangwa naambiwa eti usione mtoto wako, me the kids that I have in America, I can see them whenever I want to see them because I'm the father and I'm in a good mental state and I'm responsible. The same way, chukua mute kidogo tuongee.
Oh, sorry, sorry.
Mute bana. So the same way, Marisavi, I can have access to my baby in Kenya. There is nobody, hakuna TikToker sie ni support eti anapenda Ana, mwambie sasa eti sitaiona mtoto eti kumsupport mtoto mumsupport ni sawa. Kusupport Ana mumsupport ni sawa. Mimi sidate Ana, sina haja na Hana. Hana ako na maisha yake. She has a life to live. Mimi business yangu ni mtoto, hiyo ndio damu yangu. So Hana hana right ya kuniambia eti when to see my kid and when not to see my kid.
Na Captain Samir.
Unless tumeenda kotini, Wacha nimalize kidogo tu, 2 minutes. Unless tuende kotini, koti iamue iseme Captain Samir atakuwa anaona mtoto Thursday through Monday na Hana unakuwa na mtoto hiyo, na bado nikitaka kuona mtoto naweza mpigia simu nione mtoto until mtoto afike age yenye anaweza kuwa na simu nampigia direct. So right now we have to co-parent. It's not like eti mtu anakuparia mwingine eti are you okay co-parent. It's not an issue about somebody kukuparia mwingine. It's an issue about us stopping being selfish. See, this is not about me and Hannah. This is about us and the baby. We have to do what is good for the baby, not what is good for us. Nyinyi mnaweza tutusi hapa mseme sisi ni wajinga tunafanya nini, but we are doing good what is good for our baby. What is good is for our baby is our baby to know that we love him, tunampenda sisi kama wazazi wake na tuko pamoja kumulea. Si eti TikTok eti Chili Scott akuja aseme nani anafaa kufanya hivi eti kwa sababu alituma 200 ananunue maziwa ama kwa sababu ulituma Lion ananunue diapers. No, if you want to support Ana, support Ana because unapenda Ana. Na kama hutaki kumsupport, usimsupport. This has nothing to do with me, guys, or has nothing to do with Ana. Mimi si Ana, si girlfriend wangu. Hata naongeanga na Ana maybe once in a blue moon. Mimi hata naambianga nikitaka kujua mtoto anakuwa aje, naambia Giro text ya Ana muulizie mtoto ako aje. Anaambia Giro mtoto ako sawa. Hiyo story inaisha. We don't have to talk. Kwa Ana ako na mahusiano yake na naheshimu mahusiano yake. Sitaki nikuwa hapo eti oh, sasa mimi ndio baby daddy nimwharibie mahusiano yake. Hana ako in love with somebody mwenye anampenda. Somebody mwenye ni venye tu atawaletea hapo online na awaanikie ndio mjue ako na mtu wake. Na mimi niko na mtu wangu mwenye niwawekea hapo online mwenye nampenda. Mbona mnataka kutukosanisha watu wenye we have made peace that we don't have to? Mimi Ana hafai kunifanyia any favor.
Nipigie Ana simu aniambie anaongea na bwanake, na mheshimu, nasema sawa, nilikuwa nataka kuongea na mtoto, ukipata time nipigie ama nitakupigia kesho. Siwezi kuanza kumwambia tena nataka kuongea na kata simu ya bwanako. Kama anaongea na bwanake, anaongea na bwanake. Hiyo ni heshima. Kwa sababu yeye ako na mahusiano yake na lazima niheshimu hiyo. So nyinyi mnataka hapa kutukosanisha tuonekane tukue maadui. The same thing. Mimi na Sabrina nikitaka kusalimia Sabrina, siwezi msalimia sasa kwa sababu ako na mahusiano na Culture, pengine niende nikuwe na rafiki na Culture ndio naenda kumsalimia huko. Na mimi sijaichukia Culture. Culture was even my friend before then. Before anza kupendana. The same thing na watu wengine. Mimi sina chuki yoyote na mtu yoyote mwenye nimedate. Sina RPO ndiye anadate Nancy. Sina mnaonanga tukiongea na RPO hapa kwa live. Sina shida na RPO. Mimi sina shida na mtu. Nyinyi ndio mnataka kujenga uadui. Tuanze sasa kuchukiana. Tunachukiana for what? Mbona tuchukiane? Mnataka tuchukiane ndio nyinyi mfaidi mtucheke. That's not going to happen. Mnaweza ongea saa hii sasa. Mimi nimemaliza, nimeongea.
Haya, Captain Samir, nikuulize. Are you aware being close with baby mama is like walking, chukua sugar cane kufanya ile miwa kuweka kata walking stick?
Pia maswali yako. I'm not close to my baby. Sasa do you
Yeah, so lazima ana Captain Samir lazima weke hizi vitu in order. Usipoweka hii kitu in order, remember Ngilo is on the picture.
Wacha nikwambie.
Usipoweka hii kitu in order, bro,
Sasa wewe kama wewe ungekuwa na date mali safi, unaweza ogopa mtu mwenye ako Kenya ama wawili wenye ako US? Because I have two baby mamas in America. Will you fear mwenye ako Kenya ama mwenye ako na mimi hapa US? Wawili wenye ako hapa US.
Mwenye wako na wewe US.
So why is she not, wakati Ana alikuwa na date, alikuwa anajua niko na hao two baby mamas. Mbona hakuogopa nikiwa date? Na wakati Giro alikuwa na date, alikuwa anajua niko na mmoja Kenya na wengine wawili.
Ngilo.
Mbona hakuogopa wenye wako US? It's because you guys don't know me. You don't know how much I'm principled. Mimi ukiulizia Giro, hata upigie Giro yoyote muulize where is your husband? Giro anaweza kuambia bwanake mahali yako, kwa sababu Giro anajua mahali bwanake ako saa zote 24 hours a day. Giro anajua mahali bwanake ameongea na nani na hajaongea na nani. It's about being faithful and having principles. Kama wewe ni malaya, mimi nikikuchanga Kenya, nikiwa Kenya, whoever I was dating at that time, yeye ndio nilikaa naye sikuenda. Mimi ni mtu mwenye Giro can attest to this, hata Anna anaweza attest to this, hata Sabrina can attest to this. Mimi ni mtu mwenye naamkanga asubuhi nimetumiwa vinembe kama 20. Nimetumiwa nyonyo kama 50. Eh? Nimetumiwa. Kama ningekuwa mtu mwenye sielewi hizo nyonyo nikisiangalia nasema ah, huyu lazima nikienda Kenya lazima nimkute. Nikikujanga hapo Kenya watu wananiambia please, nitakupea, nitakufanyia nini? I'm the only man mwenye anaweza simama hapa niseme if I've ever came to you while I'm dating another person nikakwambia tucheat na wewe, kucha nianike. Nobody can do that. The reason why people have a different perspective about Captain is kwa sababu walisikia I can date three women. Sasa venye nimekataa I can't date two women, I can't date two women, I can only date one woman. Sasa wanasema oh, mi bado niko na hizo tabia za kitambo, naweza kuwa nafanya chini ya tent. If I was doing it chini ya tent, nani yeye anataka kufichwa? Unafikiri naweza date ya Ana chini ya tent na yeye afurahie eti oh, wewe kuwa mimi niko chini ya tent, Giro ndiye anaonekana. Hakuna mwanamke mwenye anataka kufichwa. Na mimi sifichangi mtu, nikipenda mtu dunia mzima inajua. So hii mambo msikuja hapa kubadilisha kusema eti oh, captain what, captain what. Mimi nikipenda dunia mzima inajua. Wakati nilikuwa napenda Sabrina, nilikuwa nawapostia video sasa mnanyongwa. Same nilikuwa nikidate Paris.
Captain, unaongea sana, so weka it short.
Yes, go ahead. Nimeongea sana. Wacha ninyamaze.
So Captain,
Wacha ninyamaze.
sahi we umefanya harusi and you are legally married. So I think you can you please umesaweka relationship yako na social media tofauti, because usipoweka this thing in order, those people will just come back here kila time, kila mwezi itakuwa drama. So you are the man in the house here. So uweke ya nini ndio to avoid this drama, weka this thing is order. And Ngilo uva ukae chini because naona this thing is gonna bring drama hii soon. Ngilo, are you comfortable for you Captain Samir to take care to take full responsibility ya mtoto wake? Ngilo. Ngilo.
Tushaongea hiyo kitambo.
Oh, mko sawa?
Yeah.
Ya utaleta shida yote.
Uh-uh.
Anasi, uko sawa na Ngilo?
Gilo is the wife to Captain.
So hakuna haja nikuwe sawa, sina say kwa hiyo ndoa. I'm not dating Captain. I don't have the right to say Captain mtu mwenye ana date, and Captain has no right kusema mtu mwenye nita date. So sina right ya kusema whether niko sawa na Gilo ama sina sawa na Gilo. So mimi nishasema hivyo. It's just That's all.
That's nice, Anna. Yeah, that's nice, Anna.
Heshima, that's just respect tu. Hakuna kitu ingine, ni heshima tu.
Yeah, so between Gilo na Anna, I think ni heshima tu. Just respect each other. Don't address Gilo, nimekuona.